Kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Ningeomba nisomewe na Kikuyu mstari huo. Ehe.
Ũcio mwaganu-rĩ, tondũ wa ũrĩa ũthiũ wake wĩtĩĩte, oigaga atĩrĩ, "Ndangĩrĩhania
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
mwĩgererio wake wothe, no atĩ gũtirĩ Ngai."
Mhm. Ehe. Mawazo yake yote. Mtu huyu ambaye ni mdhalimu, mtu huyu ambaye si msafi, ananena ya kwamba hakuna Mungu. In all his thought, ya Kiingereza anasema in all his thought there is no room for God. Mawazo yetu ina nafasi sana ikitolewa kwa Bwana, lakini mstari huo unakuonyesha kuna watu katika dunia wao wakifikiri sana kwa mawazo yao, wanatoa mawazo kusema hakuna Mungu. Na kwa hivyo unaweza ona sehemu ya mawazo yako ni ya maana sana kuitoa kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Mawazo yako, your thought. Aliposa nakuta mtu akisema sasa hakuna Mungu, basi sasa unaona jumla ya mambo mengi. Sasa yeye hawezi fanya kitu yoyote na hakuna kitu atakubalia kufanya inayehusu Mungu, maana hakuna Mungu. So mtu aina hiyo, hata kama ungemwambia atoe kitu kwa sababu ya nini, sasa hana sababu yoyote. Lakini wapendwa, Mungu akipenda tutoe mawazo yetu kwake. Wakati Hagai alikuwa akiangalia nyakati zake huyu nabii, unaposoma Hagai 1 mstari wa 7, ni mawazo ya Waisraeli. Ni Mungu alikuwa kanisa lake limewachwa, nyumba yake imewachwa, hakuna kitu inafanyika. Tunaweza somewa hiyo Hagai 1:7 na Kiswahili na baadaye na Kiingereza, tusaidiane wapendwa. Ehe. Soma hata kama umefika. Kitabu ya Hagai itasumbua wewe kidogo. Mwalimu, tusomee Hagai kama umefika.
Thus says the Lord of hosts,
The Lord of hosts say,
consider your way.
ehe, consider your way. Ehe.
Go up to the mountain and bring wood
Go up to the mountain and bring wood.
and build the house, and I will take pleasure in it.
Build a house and I will take pleasure in it. Hebu somea na Kikuyu. 7:1, Hagai 1:7. Bas, Hagai 1 mstari wa 7.
Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ.
Mwĩciriei wega.
Nĩ kaba mwambate kĩrĩma-inĩ.
Oh, Mungu anasema ninataka hiyo area ya mawazo. Na ili uone mawazo ni ya maana. Maana kama utamtolea Bwana, ni vizuri mawazo ihusike sana. Ni vizuri kutoa mawazo yako kwa Bwana. Mawazo. Mahali unafikiri inahitajika. Unaona Yoshua alipoitwa, aliambiwa achukue kitabu aisome na itafakari. Wakati wowote aitafakari, kufikiri habari ya Bwana, kumeditate about God. Watu wengi wanaishi hawafikiri Mungu. Na hapa ndio Mungu alikuwa anasema mufikiri. Mufikiri. Giving yako kama itatokea ni wakati mawazo yako umetoa kwa Bwana. Ukisoma Wakolosai 1, no, Wakolosai 3:1 na 2, inanena habari ya kutafakari. Utafakari yaliyo ya juu, sio yaliyo ya chini, kule Kristo yuko. Kwa hivyo kufikiri kwako, na Mungu anaangalia mawazo yetu sana. Na ndio unakuta wale watu hata hawajajuana na Bwana wana shida sana, maana mawazo yao yameshikwa. Nataka ukimbie nami katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3. Tunasema kama unamtolea Bwana ni vizuri kwenda hatua kwa hatua na kufikiri habari ya kuanza Bwana. Hiyo Wakorintho, tumesema Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa wanapotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amekuficha akili zao wasiamini, isiwashukie nuru ya injili ya utukufu wake. Kristo aliye sura yake Mungu. Tusomee kwa haraka na Kikuyu. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 na wa 4.
Na rĩrĩ, o na ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumanĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmaarĩra.
Hebu niwaambie, wale watu hawajaamini, kuna mambo imekuwa mbaya na si kupenda kwao. What happened? Mawazo yao, area ya mawazo yao imetiwa giza. Tunahubiri injili na injili inajipeleka. Maneno ya Mungu ni rahisi sana, maana mwanadamu ameumbwa kwa Mungu, lakini adui anashika fikira za watu, anashika mawazo ya watu waliozaliwa kama vile ulizaliwa, na yeye wakatiwa giza, so hawawezi ona vizuri. Sasa mawazo yako kama hujatoa kwa Bwana yasafishwe, hata tukiimba utoe inakuwa shida, maana area moja mahali popote communication inaendelea. Unajua kwa mawazo, hata wakati unafinywa na kitu inakipiaga hapo ili kuambia kitu. Na sasa kama mawazo yako haifikiri Mungu, tuseme habari ya kazi ya Mungu, tuseme habari ya tai, na mawazo yako haijafanyiwa kazi, inakuwa shida sana. Hata tukifanya nini, hata tukikupiga, hata maana wewe uko mbali kwa mawazo yako. Na hapa ndio tunasikia vile adui amefanya wale hawajaamini. Ingawa injili ina nuru yote, ingawa injili ni tamu, ingawa injili ni nguvu, lakini shetani akafanya mawazo yao yawe giza, hawawezi fikiri. Sasa ndio hiyo. Nilikuwa nikifanya utafiti na nikakuta siku ile Mungu alikuwa anamaliza watu kwa dunia. Ukisoma kitabu ya Genesis, alikuwa anasema ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu wakati wa kuzaliwa, from childbirth. Kuna ile hali ya mental tendency, kuna vile hali ya mawazo imeenda, na kwa hivyo kufuata Mungu inakuwa shida, kwa sababu mawazo hayajapelekwa kwa Mungu. Unaona giving na subua, unaona hata kuja church inaweza subua sana, maana mtu hajawaza sana. Kwa hivyo toa mawazo yako kwa Bwana. Kazi ya Mungu ni rahisi sana kama umeitoa kwa Bwana. Hakutakuwa na ugumu wa kuamka, hakutakuwa na ugumu wa kumtolea Bwana, maana mawazo yanakuzungumzia. Halo, mawazo. Unajua ukifikiri kitu sana unang'eng'ana kutafuta. Halo? Ukifikiri kitu sana. Ninaongea habari ya kufikiri Mungu. Mawazo yako utoage kwa Bwana. Siku moja tulikuwa na msichana alikuwa anaolewa, akafikiri habari ya yule anamuoa na akaharibika. Watu wanauguaga mpaka wanaugua kabisa, ile kitu tunaita stress. Na kuna ingine inakuwa na vijana wanakuwa wameugua, inaitwaje mpaka mtu anaanguka? Hysteria, yes, good. Mpigieni makofi. Yaani amefikiri mtu sana. Gahikio nĩ ng'ani yale. Akauga mbuta inya. Mbuikaringo inya. Kwa sababu mawazo yake yote yameenda hapo. Mimi nilisoma na watu Mtu mmoja alisoma kitabu ya hapo, wale walisoma physics ya zamani, akaisoma akaisoma, alikuwa anaweka mawazo yake kwa hiyo kitabu, alikuwa anapata physics kutoka naite kwenda juu na bebe kikogea naite. Uwi! Maana kuna mahesabu mengi, kuna nini. Akaigiza shule, ikasemekana lazima taa izimwe kwa sababu anasoma sana usiku. Mwishowe akalipuka. Nikasikia amesema Mary Mama, imeimba wimbo ya Mary Mama, aka sijui yako wapi hata sasa. Kufikiri, lakini wacha niwaambie, ukifikiri Mungu utafaulu. Ukifikiri shamba unaamka mapema hata hujaoga miguu, ndio hiyo shamba mbojo doma hii kurugusha. Unaulizwa kwani hapana, nilifikiri nitoe duma. Ukifikiri ng'ombe unaamuka unailalisha hapa. Dume ng'ombe ni vile. Sasa maana unafikiri ng'ombe. Fikiri ni Mungu sasa, maana ndiye alileta ng'ombe. Haleluya. Unafikiri nyumba yako unajenga unakuwa wazimu. Nilikutana na tajiri moja ambaye alikuwa anajenga na nyumba Nairobi ya pesa mingi. Aliniambia nyumba ya Nairobi rumu moja ilikuwa inakula 40,000. Na kuna mwingine alikuwa anajenga. Mimi naongea saa ingine na matajiri kidogo, hata na maskini, hata na nani. Akaniambia alipokuwa anajenga, ikafika mahali ikawa hakuna sasa pesa, ageongezea. Na anakaa hivi, na walikuwa na mzee mwingine, lakini akapewa pesa na bank, akamalizia nyumba. Alikuwa ananiambia alikaa kwa nyumba hiyo ili kila pesa ikiingia ikikodeshwa ipelekwe, akamaliza akarudi nyumbani, maana hana deni. Lakini mwingine akakaa kwa nyumba hiyo akakosa mtu wa kumsupport, akafikiri nyumba, akafikiri nyumba tu. He died. Alikufa. People have been, watu wamepeleka mawazo kwa vitu, wameharibika. Lakini wale wanapeleka mawazo yao kwa Mungu wameendelea vizuri. Mtu mmoja alisema kwa Biblia, nakwambia usipotoa mawazo yako kwa Mungu vizuri, kutumikia Mungu ni ngumu sana. Maana unataka lakini mawazo inakataa, inakuvuta. Unaona kama ukitumikia Mungu, unafikiri ukitolea Mungu ni watu watakula. Ngai mwathani. Unahesabu sana watu wakikuu. Hujui vitu ya Mungu haikuragwi. Sasa mtu mmoja aliongea hivi, twende katika Psalm 63. Hawa waandishi wa Biblia tunanena habari ya kutoa mawazo yako vizuri kwa Bwana. Tunaishi wakati watu wameharibika mawazo yao. 63 verse 6. Na nilipokumbuka kitandani mwako, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Hebu tusome na Kikuyu hiyo.
Rĩrĩa ngũkũririkana ndĩ ũrĩrĩ, matuanĩra-inĩ ma Samu wa ũtukũ nĩ ũhoro waku ndĩrurumagĩra.
Siurudie.
Rĩrĩa ngũkũririkana ndĩ ũrĩrĩ, matuanĩra-inĩ ma Samu wa ũtukũ nĩ ũhoro waku ndĩrurumagĩra.
Yaani huyu ni mtu, unajua hii mashujaa wa Mungu na wapenda. Na ndio nawaambia usomage Bible. Ambia mtu aliye karibu nawe soma Bible. Si mwambie mtu somaga Bible. Unajua watu wasomi Biblia na ndio hii shida tunaye. And you hear the word of God saying here. Yeah? Who is reading in English? Mwalimu soma? Yes, tulikuwa Psalms 63 verse 6.
When I remember thee upon my bed, and meditate on thee in the night watches.
Yes. Yaani anasema nikiwa kwa kitanda yangu. Unajua kuna watu wakifika tu kwa kitanda yake, ng'ombe, mbuzi, shamba, kirogoya, gai. Nitavuna maharage kiasi gani? Nitapeleka hata wapi? Mawazo. Umeona watu hata wakiongea jiani. Bwana asifiwe. Tulilala na mtu mmoja tajiri, na akiwa kwa kitanda akasema, Bushere, bushere. Nikamuuliza nini? Akaniambia lala. Kumbe mtu huyu alikuwa kuna mtu aliweka bushari akatajirika, na yeye alikuwa na maroli akafilisika. Sasa akilala bushari, bushari. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu ameandika. Ako kwa kitanda, lakini anatafakari Mungu na masaa yanaenda akitafakari Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, wakati unajitafakari sana ukuguruka tu. Halo, ukitafakari mzee wako sana na ako Nairobi, utarogota makarata. Kuna rafiki yangu, kuna mshika yangu mmoja nilisaidia, alikuwa karibu watu hapa wengine wanajua, karibu aharibiki. Mzee ameenda akalete. Haya. Bwana asifiwe. Fikiri Mungu akutetee. Fikiri Mungu umfanyie kazi, naye akutetee. Haleluya. Fikiri Mungu sana. Huyu mtu Biblia inasema akiwa amelala. Unataka kuniambia hata mtu akilala akifikiri Mungu atakosa kanisani? Lakini kama alifikiri mzee yake na ako Nairobi ama Nanyuki, si atatafuta naikana. Nasikia na mundu. Sikati hata vazi lingine. Nakuwa wazimu wazimu. Hutaki hata kusalimiwa saa hii. Bwana asifiwe. Mnanisalimia nini na mnajua mzee ndiye huyo ana. Nashukuru Mungu kwa huyu. Haleluya. Anasema, ninamkumbuka kitandani mwangu. Ninapomkumbuka kitandani mwangu, ndaririkana Ngai ndi ũrĩrĩ wakwa. Haleluya. Yeah. Ninaanza kutafakari yeye makesha yote ya usiku. Thinking of God. Hallelujah. Kufikiri Mungu. Kuna mtu ananifurahishaga yule alisema, aliimba wimbo akasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikiviki jinsi ulivyo, nyota nguru uma vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho ya haya ya ya ya. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Raha yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu, ngoro yakwa ngoro ya weri maisha kari ya mama yangu ikuinire andu aria ngoro yakwa yakwa rĩu nĩ gũkũire tondũ wa arĩa arĩmũ. Wanasema mwimbaji wa wimbo huu akiimba alikuwa katika hali ngumu sana, lakini akafikiri Mungu. Mara nyingi hata tukiingiwa na shida tunafikiri shida, hatufikiri Mungu, na ndio shida inaangamisha watu. Hamisha mawazo yako sasa yote kwa Bwana. Ndio Yesu alikuwa anasema hata mahangaiko ya kanisa yanatokana na ya kwamba wanaona watafute vitu, na akawaambia tafakarini ndege wa angani, halo, ambaye hawana mashamba na mimi ninawalisha, nyinyi ni zaidi. Ni wega meciria maku wĩkĩre kwĩ Ngai mothe. Shida ile tunapata kwa kanisa hatungepata leo kama kila mmoja angeweka mawazo yake kwa Mungu. Kama kila mtu angelala akifikiri Mungu, watu wote wangekuwa hapa leo. Haleluya! Tena wakifurahi mbele ya Mungu. Naona saa ingine mtu anakuja ana sura ingine. Unaona hii lazima mawazo yake iko hapa.
Halo? Bwana asifiwe. Mawazo. Lazima kutoa mawazo yetu kwa Bwana. Na wapendwa, mawazo. Tunaposoma Wakorintho. Wakorintho wa pili 15 tunanena habari ya mawazo yetu tuyatoe kwa Bwana. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Mtu akipata anasoma haraka. Mkikombolea mkijali watu wengine. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijuniacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikira ipate kumtii Kristo. Tunaweza somewa hiyo na Kikuyu pia.
Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro ma ngoro, o na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩĩtũũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke, na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo.
I like that. Siurudie.
Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro ma ngoro,
Twende pole pole. Unajua niwaambie siri. Twende pole pole. Mawazo wewe utaifanyia kazi. Ukisikia yamekushika na yameenda kwa mambo mengine, wewe ndio utaipomoa. Tatu.
ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩĩtũũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke,
Elimu ile inaweza kuja ikainuka ikafanya mambo ya Mungu isiende. Maana saa hii tunataka kutoa mabati ama tunataka tai, lakini kuna mawazo yamekuja, ndio ninanunua ng'ombe, ndio ninalipa fisi, ndio ninajenga nyumba. Sasa hiyo yako na hii ni gani ya moja? Ai, hamunipati vizuri. Hiyo mawazo unaasa na hii ni gani ya kwanza? Kwa sababu Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. So unaangalia mawazo yako vizuri. Una vile unafikiri. Hiyo ndio tunasema mawazo yako iwe kwa Bwana kwanza. Sijui kama mnakumbuka ile yule mama alikuwa anatengeneza mkate. Alafu alikuwa anatengenezea mtoto, si ndio? Alafu tunaona mzee amekuja wa umri anaitwa Elia, anasema atengenezewe mkate kwanza. Kama huyo mama hangekubali mawazo yake yaifikiri nabii wa Bwana, hangetengeneza mkate. Lakini kumbe kutengeneza mkate apomoe mawazo ya mtoto, maana akesema kwa mawazo angefikiri muthuri ũyũ mũkũrũ hii mzee na ni wa Mungu anataka kuniulia mtoto. Yeah? Hiyo ndio maelimu tunasema, na hakuna mtu ana maelimu mingi, hata mimi ninaye. Lakini ni vizuri kuona ninapomoa hiyo, maana kuna mapenzi ya Bwana. Endelea. Come on, endelea.
na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo.
Tugataha meciria, tugataha meciria. Rudia.
Na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo.
Tunachukua mawazo yao, tunaishika mateka. Ilikuwa nanunua shamba, nachukua hiyo. Mateka. Bwana asifiwe. Unachukua hiyo mateka, Malizie.
Tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo.
Yaani ya kutii Kristo, mawazo yote ya kutii Kristo tunayaishika. Hakuna mtu afikiri, si wanasema akili ni na kila mtu anaya. Akili ni mali. Na hiyo ni Waswahili wanasema, na kila mtu anaya. Lakini nawaambia leo, chukueni mawazo yenu kwa Mungu kwa kwanza. Ukitaka kutoa hata tithe zako, ukitaka Kutoa ya Bwana meciria maku no nginya makorwo makiruta wĩra concostic, lazima iwe ikifanya kazi. Bwana asifiwe. Lazima, hakuna njia utatumikia Bwana na mawazo yako yako mbali, hakuna. Lakini mawazo ikiwa kwa Bwana ni rahisi sana. Mawazo yako yakiwa kwa Bwana, ukifikiri uzuri wa Mungu, ukifikiri vile Mungu mahali amekutoa na mahali amekupeleka, ukifikiri Mungu ndio mwekoni. Halo, ukifikiri Mungu sana utaweza kuwa na wimbo mpya. Huyu mtu aliimba wimbo huu kwa sababu alifikiri Mungu, akafikiri ukuu wake. Wacha Mungu aone mawazo yako yanamfikiri. Hapana fikiri habari yako tu. Bwana asifiwe. Maana yeye Mungu anakufikiri na amekulete. Maana hata kuokoka umefikiriwa uokolewe. Mikakati ikawekwa vizuri kwa sababu ulifikiriwa wewe. Sasa nawe fikiri mbingu. Wacha mawazo yako wakati unaendelea kwa kazi zako, fikiri habari ya Bwana, fikiri habari ya mkutano ya wamama. Haleluya! Na utakuta umeenda. Fikiri habari ya maombi, vile itakuletea faida. Fikiri habari ya ukuu wa Mungu aliyekuokoa na hakuna mtu mwingine angekusaidia. Inamisha uso, umwambie Bwana, mawazo yangu ni kwa